Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikukaribishe katika somo zuri la leo, somo linalotoka katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa pili mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 10. Somo letu linatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango ule wa pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, ambayo nimeipa ujumbe unaosema askari mwaminifu wa Yesu Kristo. Askari mwaminifu wa Yesu Kristo. Hii ni simulizi inayosimulia habari za Paulo. Ni moja kati ya nyaraka au barua ambazo Paulo alimwandikia Timotheo. Tunakumbuka vizuri kwamba Timotheo alikuwa ni mwanafunzi wa Paulo na mwangalizi wa makanisa. Paulo alimweka Timotheo na mitume wengine au wanafunzi wengine kuwa waangalizi wa kanisa, na walihusika kupeleka habari mbalimbali, ujumbe ambao Paulo alitaka kuwahusisha kanisa lake. Paulo anamwandikia Timotheo habari hizi kwa mambo ambayo alikuwa akimpa kwa ajili ya kuelekeza kanisa. Anasema, mwanangu, wewe uwe mtu wa namna hii, uwe askari aliyeshujaa anayeweza akasimamia mambo ya shughuli ya Mungu na kuikamilisha. Askari ni mtu wa namna gani? Askari ni mtu aliyeitwa na kujitoa kwa ajili ya shughuli za ulinzi wa watu wake. Mara nyingi anaitwa askari au ni sekta muhimu ambayo inakuwa ni kwa katika idara ya ulinzi na usalama, ulinda raia pamoja na mali zake. Ulinda katika nchi nyingi askari hupatikana kwa vijana kujitoa kwa utumishi wa kihiari na kupewa mafunzo maalum kwa ajili ya serikali ya nchi ile. Askari huapishwa na kuilinda nchi yake na viongozi wake na kutetea watu na rasilimali ya nchi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo maana ya askari. Askari katika nchi nyingi tumewaona wanajitoa kwa ajili ya shughuli za ulinzi wa raia na shughuli za ulinzi wa mali na viongozi wa taifa lake. Kuna mambo Mungu anataka tujifunze kuhusiana na somo zuri linalosema askari mwaminifu wa Yesu Kristo. Jambo la kwanza, askari kujitoa kwa ajili ya watu wake ili kufanya ukombozi. Jambo la kwanza ni askari kujitoa kwa ajili ya watu wake ili kufanya ukombozi. Mara nyingi tumesikia habari za maaskari wanavita. Mara nyingi wanatumwa katika nchi zenye mizozano, nchi zenye vuguvugu la vita, nchi ambazo hakuna amani. Wanapokuwa pale wanatumwa kwenda kuleta amani, pale kwenda kuleta ukombozi. Hasa tunapoangalia baadhi ya nchi, pengine watu wao huwa mateka. Na hata leo tunasikia habari za dunia, vita vinavyotokea kule Ukraini na Urusi, vita vinavyotokea kule Gaza, Palestina na Israel. Maaskari wengi hutumwa kwa ajili ya kufanya ukombozi, kwa ajili ya kuleta amani, kwa ajili ya kuleta hali ya usalama katika nchi. Ndio mfano wa makundi ya maaskari walioko katika nchi. Na maaskari wengi hutumwa kwa ajili ya kupambana na makundi mbalimbali ya kigaidi. Ukiangalia katika nchi nyingi za Kiafrika leo, nchi nyingi zinatawaliwa na makundi mbalimbali. Huko askari hutumwa. Ndivyo ilivyo askari wa Yesu Kristo, kwa sababu Biblia inataka mtu aliyeokoka awe askari mwaminifu anayeshiriki taabu na kuleta ukombozi kwake Yesu Kristo. Mimi na wewe naweza nikawa mtu au askari aliyetumwa na Mungu baada ya kuokoka, baada ya kupata Injili. Leo nimekuwa kama askari mwaminifu wa Yesu Kristo. Sasa kama mimi ni askari mwaminifu wa Yesu Kristo, ni lazima nifanye ukombozi, kuteka nyara, kuteka mamlaka zote za giza, kuteka hata wale wenye dhambi, kuwaleta kwake Yesu Kristo. Kazi kuwaleta watu kwa Yesu ni jukumu la askari shupavu wa Yesu Kristo. Askari aliye mwaminifu kama vile askari wa vita wa nchi, kama vile askari wa taifa fulani afanyavyo kuleta mateka. Nasi tuliookoka ni wakati wetu kufanya ukombozi, kupeleka Injili ya Yesu Kristo ili Kuleta ukombozi kwa wale walio katika utumwa, utumwa wa dhambi. Mungu anakutegemea wewe baada ya kukuwekea huduma na karama na vipawa mbalimbali kwa ajili ya kazi yake. Anategemea wewe ili ukafanye watu wote kuwa wanafunzi. Hii ni moja kati ya agizo la Yesu Kristo alipokuwa duniani. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 28 mstari ule wa 19, anawaagiza wanafunzi wake kwenda kote mataifani kupeleka huduma Injili ya Yesu ili kwamba wote wafanyike kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Askari mwaminifu wa Mungu, askari mwaminifu wa Yesu Kristo anafurahi kuwavuta watu, anapaswa kuona kanisa lake linakuwa vizuri na kuongezeka. Anatamani kuona amani na furaha ya kanisa lake. Anatamani kuona amani na furaha katika watu wanaowahubiria, watu ambao wanaishi pembezoni mwake, majirani zake, watu ndugu zake. Hii ndiyo sababu ya kuwa askari. Askari hawekwi kwa ajili ya kunyanyasa watu. Uokoki ili watu wakuogope, uokoki ili watu wakuheshimu tu kwamba umeokoka, ila unaokoka ili kuleta neno la uokovu katika maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Askari wa Yesu Kristo, askari mwaminifu wa Yesu Kristo, jambo la pili kwake, anatakiwa kuwa mvumilivu katika vita vyake vya Injili. Haleluya. Askari mwaminifu wa Yesu Kristo anapaswa kuwa mvumilivu katika vita vyake vya Injili. Kazi ya uaskari huhitaji uvumilivu mkubwa. Askari wa vita hukutana na changamoto nyingi huko vitani, miiba, jua kali, ukosefu wa maji na kadhalika. Lakini askari mwaminifu wa Yesu Kristo anatakiwa awe mvumilivu, hasa anapokutana na dhulma mbalimbali, anapokutana na adha mbalimbali, anapokutana na mateso mbalimbali kule vitani. Anatakiwa kuwa mfano wa mkulima anayejitaabisha wakati wa kulima, akitarajia kupata mavuno kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa na mchimba dhahabu. Askari mwaminifu wa Yesu Kristo ni sawa na mchimba dhahabu. Mara nyingi wachimbaji wengi wadogo kwa wakubwa huingia shimoni huko, upambana na miamba huko, upambana na maji huko, upambana na majoka makubwa. Lakini mchimbaji huyu huvumilia, upambana na mambo yale ili kwamba wapate dhahabu. Nasi kama watoto wa Mungu tulioitwa na Mungu kuwa maaskari shujaa wa kufanya ufalme wa Mungu, lazima tuwe wavumilivu katika vita vyetu vya Injili. Unapokuwa unaokoka, sio kwamba utakuwa na raha siku zote, sio kwamba wote watafurahia uokovu wako, bali kutatokea upinzani juu ya maisha yako. Tangu siku za kwanza ulipookoka, ninajua kumeanza vita katika maisha yako. Nataka nikwambie habari za mtu mmoja aliyekuwa anasimulia habari zake kwamba wakati alipokuwa akisikia habari za uokovu alitamani sana kuokoka, lakini tangu siku zile aliposema nampa Bwana na awe mwokozi na maisha yangu, hapo ndipo familia, ukoo na ndugu zake wakamwambia, wewe kama umeenda katika imani nyingine, sisi hatutakuhudumia, sisi hatutakusaidia. Hata pesa alizokuwa nazo, hata magari waliokuwa wamempa wakamnyang'anya. Nataka nikwambie katika safari hii ya uokovu kunahitajika uvumilivu. Ili uwe askari ni lazima uvumilie. Tazama utumwa katika nchi zenye vita, utumwa katika nchi zilizokosa amani, utumwa katika nchi zenye njaa. Wakati mwingine wakiwa wamebeba vyakula vyao, vyakula hupungua huko nyikani, miiba mikali na hata njaa na tabu huwa sehemu ya askari. Lakini kote askari huvumilia ili kuleta ushindi, ili kuleta ukombozi, ili kuleta mateka katika nchi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa dhahabu ni safi, dhahabu ni ya thamani pale inapotolewa katika machimbo, huondolewa na kusafishwa. Ingawa dhahabu ni kitu cha thamani, lakini hupitia katika magumu. Mchimba dhahabu hupitia katika tabu ili kuipata dhahabu, na haitoshi, anapopata dhahabu zake haitoshi, hupeleka katika moto, makaa ya moto, huko kote husafishwa ili kupata kilicho bora. Askari wa Yesu Kristo ni lazima apitishwe kwenye moto, ni lazima apitie katika magumu ili awe askari mwema. Ili uwe askari mwema ni lazima Katika moto. Askari mwaminifu ni muhimu kuwa mvumilivu na kuwa jasiri katika vita vyake vya Injili, kujitahidi kuwashuhudia watu habari za ufalme wa Mungu hata kama kuna hatari nyingi zinazokuja kwa ajili yake. Ujitahidi kushuhudia habari za Injili hata kama kuna upinzani wa madhehebu, hata kama kuna upinzani wa kiimani, hata kama kuna upinzani unaokuja leo, lakini askari mwaminifu wa Yesu Kristo hujitahidi kufanya hivyo, na pia hujitoa kwa ajili ya watu wengine bila kuangalia hatari yoyote au shida alizonazo. Pengine hukutana na mambo ya hatari, lakini shida zao, maisha yao, hayo hayamzuii askari mwaminifu kutangaza injili ya Yesu Kristo. Askari aliye mwaminifu wa Yesu lazima ajitaabishe kwa ajili ya watu wengine ili kwamba ufalme wa Mungu upate kujengwa. Anahitajika askari mwaminifu. Nimesema habari nyingi za Yusufu katika nyumba ya Potifa. Hapo Mungu alitaka ahubiriwe, Mungu alitaka ashuhudiwe, lakini majaribu ya mke wa Potifa yalitaka kumzuia askari mwaminifu wa Yesu kutangaza Injili, lakini Yusufu alisimama akasema hapana. Kwa hiyo askari mwaminifu wa Yesu Kristo ni lazima awe mvumilivu. Jambo jingine kwa askari mwaminifu wa Yesu Kristo, askari anatakiwa alete ushindi katika ufalme wa Mungu. Kazi ya askari shujaa ni kuleta ushindi. Askari anatakiwa kuongoza vizuri misheni yake. Askari bora hushinda huko vitani na kufanya ukombozi na kuleta mateka. Nchi nyingi hufurahi pale maaskari wake wanaposikia maaskari wameshinda. Nchi nyingi huandaa sherehe, nchi nyingi huandaa mapokezi, nchi nyingi huandaa kuwatunukia, nchi nyingi huandaa shangwe. Hata rais wa nchi husimama siku hiyo, shughuli ni ya kupokea maaskari wa mashujaa, nao huwa kumbukumbu kwa ajili ya kazi yao waliofanya. Askari huleta ushindi katika ufalme wa Mungu. Wewe mwimbaji ni lazima ulete ushindi katika ufalme wa Mungu. Wewe mhubiri ni lazima ulete ushindi katika ufalme wa Mungu. Wewe mwinjilisti ni lazima ulete ushindi katika ufalme wa Mungu. Askari asiyeleta ushindi katika ufalme wa Mungu, nchi yake hudhoofika, nchi yake hugafilika, nchi yake yaweza kuwa mateka kwa sababu wana askari dhaifu. Nasi kama Wakristo ambao tumeitwa kama maaskari wa Yesu, ni lazima tulete ushindi, ushindi ndani ya ufalme wa Mungu. Lazima tuteke nyara mamlaka ya shetani, lazima mapepo wajue kwamba hapa kuna askari shujaa. Lazima watu wajue injili ya Yesu na iwajenge na kuwaletea ukombozi katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa nchi yake hufurahi na kukaa salama. Ndivyo ilivyo kwa askari mkina wokovu. Askari mwema ni lazima uleta ushindi katika ufalme wa Mungu na ufalme katika kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itafanywa na kanisa ambalo Mungu ameweka maaskari shujaa, ambalo Mungu ameweka watu wanaotamani kuleta ukombozi, wanaotamani kuleta ushindi katika kanisa la Mungu. Haleluya. Zipo nafasi za askari mwema, nafasi ya askari mwema katika kanisa lake. Askari mwema katika ufalme wa Mungu. Jambo la kwanza ni kuwa mfano mzuri katika jamii ya waaminio. Jambo la kwanza, sifa ya kwanza ya askari ni kuwa mfano mzuri. Ni mara chache sana ukakuta askari anajihusisha na shughuli mbaya. Ni wale maaskari ambao wamekwenda kinyume na maadili ya kiaskari. Lakini askari waliofunzwa mafunzo mbalimbali, depo mbalimbali, hufundishwa maadili, maadili ambayo humfanya yeye awe mfano bora, asijihusishe na shughuli za kudhoofisha nchi yake, asijihusishe katika shughuli za kufanya ufalme ule anaotumikia kutukanwa na kudharauliwa. Lakini wengi hufundishwa na kushika elimu na kushika tamaduni na maonyo na mafundisho ya jeshi lao. Bwana Yesu asifiwe. Nasi kama watumishi wa Mungu, maaskari waaminifu wa Yesu Kristo, ni lazima tuwe mifano bora. Unapokuwa unahubiri, lazima uyaishi yale unayohubiri. Unapokuwa unakemea, ni lazima uoneshe kukemea kile ambacho utendi yale ambayo wewe unakemea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jua vizuri misingi ya imani yake. Maonyo na miiko ni kanuni mojawapo ya askari mwaminifu. Ni taratibu, ni nafasi, ni kazi njema ya askari mwaminifu, ili kwamba yaishie katika miiko ya kijeshi. Miiko hata katika ufalme wa Mungu kuna utaratibu, kuna kanuni, kuna miongozo na kuna taratibu ambazo sisi kama Wakristo lazima tuyaishi. Maisha yetu ya kimaadili ya Kikristo ni muhimu kwa askari mwema kuyaishi na kukataa yale ambayo ni mapotofu katika imani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna elimu na tamaduni ambazo kanisa linaishia. Leo kumezuka mambo mbalimbali, tamaduni mbalimbali zinazokuja, zinaingia kwa kasi katika kanisa la Mungu, zinaingia na wakati mwingine Wakristo wengi wale maaskari wasio waaminifu wamechukua tamaduni mbalimbali, elimu mbalimbali na mapokeo mbalimbali wanayaishi. Nataka nikwambie hapo unapoteza sifa ya kuwa askari. Askari mwaminifu hudumu katika miiko na taratibu ya kuwa askari, hudumu katika elimu yake. Makanisa yana elimu, lazima hudumu katika msingi wa kanisa lako, mapokeo ya kanisa lako. Hata kama wakati mwingine askari anaweza akajichanganya na mambo ya kidunia, lakini huondoa sifa ya kuwa askari mwema. Ndiyo, kanisa lako limepanga utaratibu wa mavazi. Kanisa lako lazima liwe na alama. Askari mwaminifu hufuata hayo, kuvaa alama ya mienendo, alama ya desturi ya kanisa, ili kuonekana kwamba ni askari mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Askari kuwa tayari wakati wote. Utayari wa askari kwa Mungu na kwa viongozi wake ndilo itikio la kazi au tabia njema ya askari mwaminifu. Huwa tayari kwa wakati usiofaa na wakati ule ufaao. Askari hawezi akasema hapana, nitakwenda kesho. Askari mpambanaji anaposikia mbiu, anaposikia habari za tarumbeta, leo leo ni vita, askari mwaminifu huwa tayari kwa ajili ya Injili. Nataka nikuulize wewe Mkristo mwema, je, unaposikia habari za kwenda kuwatembelea wengine, kupeleka habari njema kwa Yesu Kristo kwa watu wengine, je, utayari wako ukoje? Una sita sita unaposikia habari za kutoa sadaka na zaka zako kwa ajili ya huduma ya Mungu? Je, unakuwa tayari au una manunguniko? Askari mwaminifu wa Yesu Kristo ni lazima aoneshe utayari kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kanisa la Mungu, ili kufanya kanisa la Bwana liende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utayari wa askari ubeba utawa jinsi gani askari anaweza kufuata utaratibu wa kanisa lake, kufuata utaratibu wa Ukristo wake. Ni vigumu mno kuwa Mkristo, lakini ni rahisi mno kuwa Mkristo anayefuata utaratibu. Watu wengi wanapokuwa Wakristo wanashindwa kutafuta utaratibu, kufuata utaratibu wa yale makanisa ya lile kusudi la Mungu. Wanaweza wakadhani kwamba kuwa Mkristo tu ni jina, kuwa Mkristo tu ni kuingia kanisani. Lakini unapoingia katika kanisa la Mungu ni lazima ujifunze kuishi katika maadili ya neno la Mungu. Neno la Mungu linakutaka ufanye nini? Askari mwaminifu huvaa alama ya utambulisho wake, anavaa mienendo ya utambulisho wake wa Ukristo wake. Nataka niseme hivi, wakati Paulo alipokuwa akimfuata Yesu nyuma, wakati ule Yesu ametekwa, wakati anatembea, kuna watu walishuhudia mienendo yake wakasema, hata wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Wengine wakamwambia, hata wewe ni pamoja naye, labda umetoka Galilaya. Mwenendo wako kama askari mwaminifu ni lazima itambulikane hata kwenye watu waliochangamana, hata kwenye watu wengi ni lazima uonekane wewe ni Mkristo. Ni lazima kuishi maisha ya utakatifu, maisha yanayompendeza Mungu. Huu ndio utaratibu wa askari. Lazima wakati wote ajiweke kwenye standard wa kiwango cha kuwa askari. Askari ambaye si mwaminifu ni yule asiyefikia viwango ambavyo Mungu anahitaji kwake, kuwafikia watu wenye mahitaji bila ubaguzi. Hii ni kazi ya askari mwaminifu, kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kutoa mali yake, muda wake na vitu vyake vyote alivyonavyo kwa ajili ya Mungu.
Ni lazima askari ajitoe kusudi kazi ya Mungu iende vizuri, kusudi kanisa la Mungu lisonge mbele. Lazima umshirikishe Mungu katika mali, katika kazi na wajibu na muda ulionao. Kuwa askari mzembe ni yule asiyejitoa muda wake, wakati wote anasema mimi nina shughuli zingine. Biblia inasema kwamba ni askari yupi anayejibidisha katika kazi zingine akaacha kazi yake. Lazima ujitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu ili kuinua kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna silaha za askari mwaminifu wa Yesu Kristo. Silaha mojawapo ni kuwa mtu wa maombi. Maombi ni silaha. Katika kanuni mbalimbali za nchi, wanajeshi wengi, maaskari wengi hufundishwa kupitia katika madaraja mbalimbali ya mafundisho, kuanzia mepesi mpaka magumu. Askari mwaminifu wa Mungu ni lazima ajibidiishe kufunga na kuomba, kuteka na kuangusha kila mamlaka zile zinazoweza zikajiinua. Hapo ndipo uaskari wako huanza kukomaa. Hapo ndipo unakuwa na uwezo wa kuteka anga na kuharibu kazi za shetani na kuleta nyara kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa maombi. Ukisoma katika Timotheo wa kwanza mlango ule wa 3 mstari wa 16, ni lazima askari huyu asome neno la Mungu. Neno la Mungu ndio utaratibu wa kiadilifu katika uaskari. Ndio utaratibu na muongozo wa Ukristo wako. Huwezi ukawa mtu ambaye ni askari wa Yesu wakati hutaki kusoma maandiko. Lazima usome maandiko na kujifunza zaidi juu ya utaratibu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine ni lazima ujitoe na kuwa shujaa. Ukisoma katika Waefeso ule mlango wa 6 mstari wa 11, ni kuwa hodari na shupavu ili kuleta ushindi, ili kuendelea katika imani. Kuwa mwenye imani thabiti na imara, sio wa kuyumbishwa na mambo yanayokuja, mambo yapitayo. Leo ukisikia habari fulani unakimbia kwenda kule, unaacha kuwa askari mwaminifu. Leo ukisikia habari zile za waganga unakimbia kwenda kwa waganga. Ukisikia habari za maarifa ya kidunia, mambo ya baraka za kidunia, unakimbia kwenda huko. Unashindwa kuwa mwaminifu na kutii neno la Mungu, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Katika kile kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari ule wa 26, neno linasema naye Roho atakuongoza. Kiongozi wako wewe askari ni Roho Mtakatifu. Atakufundisha kufuata kanuni, atakufundisha jinsi gani umuishie Bwana aliyekuajiri, atakufanikisha katika mahitaji yako. Askari sifa mojawapo ni kujua mipaka yake na kusimamia rasilimali zake, rasilimali za kanisa. Ni kuwa na mipaka yako, kujua kwamba mimi kama askari mwema wa Yesu Kristo siingii tena katika mambo ya udhalimu, siingii tena katika mambo ya kidunia, sifuati tena desturi ya kidunia. Unakuwa na mipaka na kujijua kwamba mimi ni askari wa Yesu Kristo. Lakini wale waliopoteza uaskari wao watajichanganya katika mambo ya kidunia, katika pombe na anasa na vitu vingine vingi. Hao si maaskari wema katika Kristo. Askari mwema ni kuwa mwaminifu, anajijua, anajitambua na mipaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, askari mwema lazima awe msiri, mtu wa nidhamu, mtu wa hekima, kuwa na mipango na maono ya kujenga ufalme wake. Askari mwema ni lazima awe mtu mwenye mipango, anayekamilisha misheni yake, anayetaka kuona kanisa la Bwana likikua, likiongezeka. Hapo ndipo askari mwema wa Yesu Kristo anaona mavuno, anaona ushindi, anaona ukombozi. Tumeitwa sisi kuwa maaskari hodari wa neno la Mungu, maaskari wa uwakili wa Mungu. Kazi hii ya kitume tumechaguliwa na Mungu ili tuwe maaskari wema. Mungu leo amekuchagua wewe mahali hapo ulipo. Mungu leo ameweka mabegani kwako kazi ya uaskari ili kupeleka injili kwa watu ambao hawajafikiwa na neno la Mungu. Kuna nchi nyingi zinahitaji injili, kuna watu wengi wanahitaji kufikiwa. Wewe na mimi, Mungu amekuchagua kuwa askari mwaminifu.
Je, wewe ni mwaminifu katika kazi ya Mungu? Je, wewe ni askari mwema? Yawezekana Mungu amekuweka mabegani mwako kazi kubwa ya kulea kanisa, kazi kubwa ya Injili ili kwamba watu waokoke. Je, unakuwa mwaminifu katika kazi yako ya uaskari? Yawezekana katika mapato ulionayo. Nataka nikuulize ya kwamba, je, wewe ni askari mwema wa Yesu Kristo anayetunza kundi la Mungu? Wapo maaskari waliopoteza sifa zao za kuwa maaskari, maana walipopewa kundi la Mungu wakaitapanya, wakaitawala kwa viboko, kwa ukali, wasiwe waaminifu katika mambo yao. Hata walipopewa majukumu ya kiidara wamekuwa mbogo na chui, wanawatawanya watu wengine, hawapaswi kufanya hivyo. Na wapo ambao wengine sasa hawawezi kuwa waaminifu tena, ila wamebaki na madaraka yao. Lakini neno la Mungu linasema wewe ni askari mwaminifu wa Yesu Kristo, askari mwaminifu ambaye Bwana anategemea ulete ushindi katika ufalme wako. Rafiki yangu mpendwa, wewe ni askari, askari ambaye Yesu Kristo amekuchagua ili ulete ushindi, ili ulete ukombozi. Kazi yako ndio hiyo, hakuna kazi nyingine wewe mtumishi wa Mungu uliopewa, ni kuiteka ufalme wa giza na kuleta ufalme wa nuru katika dunia hii. Mungu anakutegemea katika hilo. Mahala hapo ulipo, hata kwama upo kwenye ndoa yako, Mungu anataka uwe askari mwaminifu katika ndoa yako. Mungu anataka uwe askari mwaminifu katika kazi yako, mahali hapo ulipo, ofisini kwako, katika idara uliopewa. Mungu anataka uwe mwaminifu ili kwamba uwe katika utimilifu wa kazi yako. Ni lazima umuishie yeye. Maombi ni silaha, utafute kuwa karibu na Mungu. Uwe rafiki wa Mungu kila wakati, tena usome neno la Mungu. Usikae kwamba wewe umerizika. Hapo ndipo utakapovamiwa na nchi yako itatekwa. Lakini ukijibidiisha kuwa katika hali ya uaskari mwema, Mungu ana matarajio makubwa juu yako. Ni wewe tu rafiki yangu kuendelea kuwa askari mwema. Ni wewe tu katika kazi ya utumishi, uendelee kuwa askari mwema, ndipo ulete mavuno. Asante kwa sababu wewe Bwana amekuchagua. Nami ninaamini kwamba mahali hapo ulipo utaendelea kuwa askari mwaminifu. Mungu akubariki sana unaposikia ujumbe huu wa uaminifu wa Mungu, hasa katika maisha yetu sisi kama Wakristo tuliochaguliwa kuwa maaskari wa Mungu. Mungu akubariki, akuinue, akujalie uwe askari mwaminifu, uwe Mkristo mwaminifu, ulete baraka katika kanisa lake, utamani kanisa la Mungu kukua na kuongezeka. Mungu akubariki na kukuinua sana katika jina la Yesu, ubarikiwe. Amen.